Hamimu Matama, ni mzaliwa wa Masumbwe na nimesomea humu Masumbwe. Swali langu Mheshimiwa Mbunge, tunakupongeza sana, umejituma sana katika kupambania Masumbwe. Swali langu liko kwenye elimu. Unapofanya mikutano, swala la elimu unaliweka pembeni. Kuna shule moja iliyopo Kasandalala inaitwa Jamhuri. Wanafunzi hawa waliopokea hawa hapa wanakaa chini, hata kama ukiwauliza wanaandikia chini. Hakuna madawati shuleni. Na kama mimi nimesomea Masumbwe, nimesomea kwenye dawati, mtoto niliyomzaa mimi anakaa chini. Tunaomba hilo swala ulifanyie kazi. Kwanza leo umefanya mkutano siku ambazo sio za shule. Mimi swali langu lilikuwa nataka kwamba twende moja kwa moja shuleni tukaangalie wanafunzi wanavyohangaika, wazazi wanakaa chini, alafu leo wakienda kule bungeni wanasema elimu kila mtu anapaswa aende shuleni, lakini wanafunzi mkienda pale shuleni kuanzia nasari mpaka darasa la 4 wanakaa chini. Sasa Mheshimiwa Mbunge, hilo mimi nilikuwa nataka twende shuleni tukahudhurie, tuangalie madarasa wanafunzi wanaokaa chini. Lingine swali nililonalo, shule ya Jamhuri haina choo, walimu hawana choo. Kama kweli tunataka elimu bora, kwa nini walimu hawa hii shule ya Jamhuri waliigawanya na kati walimu hawana sehemu ya kujisaidia? Hii elimu tunaipeleka wapi? Nyingine nataka kuuliza, kazi ya mwenyekiti ni ipi? Serikali zetu hizi hapa hazifanyi mikutano, ndio maana marumbano mengi yapo kwenye mazao, wanatukamata mpaka saa 2. Wenyekiti wa vitongoji hawa, wenyekiti wa mitaa hizi hawana mikutano ya kuongea na wananchi.
Fedha zile zimegawanyika kutokana na mafungu mbalimbali. Nafikiri kuna ukarabati, kuna utawala, kuna michezo, kuna mitihani.
Angalia huko. Ukarabati asilimia ngapi?
30%.
Ehe, mmefanya nini mwezi uliopita na mwezi ule juzi? Mmekarabati nini?
Kwa maana ya likizo ile hatujakarabati, lakini tumenunua viti vipya kwa maana ya matumizi ya walimu, kwa maana ya meza 7 na viti vyake 8.
Vingapi? Sasa nisikilize.
Ndio.
Sawa. Mpe mic hapo.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu kazi uliyomtupia huyu si shule yake. Imezungumziwa shule ya Jamhuri. Hili tutamtupia mzigo ambaye si wa kwake mwenyekiti wa shule ya Kasandalala. Anayepaswa kujibu swala hili ni mwenyekiti wa shule ya Jamhuri. Ni shule mbili tofauti, mwenyekiti, Mheshimiwa Mbunge.
Kwa vile amejileta na yenyewe iko kwenye jimbo langu. Ngoja tumalize mzee. Wewe ni kaka yangu, sawa?
Nakubali.
Lakini yaweza kuwa kuna vitu huvifahamu.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Nikuombe mtendaji. Hawa wako chini yako, sawa? Walimu wote, yani wewe wako chini yako pamoja na mwenyekiti. Sasa mnisaidie, nendeni kwenye shule ile mkafanye ukaguzi wa hii pesa milioni 1 na shilingi ngapi?
Na 4.
1,400,000.
Ndio.
Tangu niingie madarakani 20, 21, 22, 23, hii ni 24, si ndio?
Sawa.
1,400,000. Mnazidisha mara miezi 12. Mnazidisha, mnaangalia zile asilimia. Amesema asilimia 30 zinaenda kwenye ukarabati.
Ndio.
Muangalie ni madawati mangapi wamekarabati, simenti ngapi wameweka. Sawa mtendaji? Alafu mniletee ripoti. Tumemaliza?
Nimeridhika.
Tumemaliza. Kwa mwezi, kwa mwaka ni milioni ngapi? Wataalamu wa hesabu. Milioni? Hapana. 1,400,000 kwa kila mwezi. Ina maana mara miezi 10 ni milioni ngapi? Milioni 16. Milioni 16 Unaweza ukajua ni madawati mangapi au ni simenti ngapi zinazopaswa kufanya ukarabati. Sawa, yawezekana wewe wanakuchenga walimu. Sasa ngoja, yani taratibu tu, wala usipaniki. Haya mambo mimi nayajua. Hizi pesa tunazipitisha sisi ili zije kusaidia watoto. Tunapokuta huku hali mbaya, watoto wanakaa chini, ambapo serikali tumetenga pesa kwa ajili ya kufanyeje, ya kufanya ukarabati na kuchonga madawati. Leo mwananchi hapa ananiambia mimi sijali. Kweli kazi zinakuwa nyingi, wakati mwingine unakalia mabarabara na maji na vitu vingine, kwa sababu unajua kuna fungu kule limeenda na kuna Watanzania wenzako tena wa chama chako, lakini hizo pesa zinaliwa. Kwa tafasiri ya haraka haraka naweza nikasema zinaliwa hizo hela, kwa sababu kama zingelikuwa zinafanya kazi leo msingelikuwa mnanieleza habari za madawati na choo. Si mmesema na choo hapa? Na choo. Sawa. Kwa hiyo mwenyekiti bado hujamaliza madaraka na mtendaji. Kesho ni Jumapili, tuache kesho. Jumatatu piteni kwenye hizo shule. Pita kwenye shule za kijiji chako, nenda unawauliza mbunge amesema pesa za capitation zimefanya nini, naomba ripoti. Na huyo afisa elimu nani, mneki, mnini, mratibu, mwambieni kwanza nimechukia kumkuta hayupo kwenye mkutano wangu. Sawa.